Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameiwezesha Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuupeleka mradi wa uboreshaji wa miliki salama za ardhi kwa maeneo ya vijijini katika halmashauri 7 hapa nchini, ambapo halmashauri ya wilaya ya Mufindi ni miongoni mwake. Mradi huo una lengo la kumaliza migogoro ya matumizi ya ardhi na migogoro ya mipaka ya vijiji na kutumika kama dira ya matumizi sahihi ya kila kipande cha ardhi ndani ya halmashauri. Akiongea wakati wa kikao cha wadau kujadili rasimu ya mpango huo katika halmashauri ya Mufindi, katibu tawala wa wilaya ya Mufindi Frank Sichalwe, ambaye alikuwa mgeni rasmi akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Mufindi Linda Selekwa, amemshukuru rais na serikali kwa ujumla, huku akitaka madiwani kutoa ushirikiano kwenye kutoa maoni kwa niaba ya wananchi.
Katika hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya hii ambayo alinituma nije niisome kwenu, na nimejitahidi kuisoma bila kuinuka ili nisiongeze neno, maana ukiongeza neno kwenye hotuba ni vibaya sana. Kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kusaini mkataba huu na World Bank ambao wametupatia zaidi ya bilioni 340 kwa ajili ya hayo maeneo niliyoyataja ili kuweza kupanga matumizi bora ya ardhi katika kila wilaya niliyoitaja. Tunashukuru sana, lakini nishukuru pia kuendelea kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ufanisi zaidi. Yale yaliyoandikwa ndani ndio yanayofanyika mpaka leo. Tupige makofi kidogo hapo. Mbili, naomba watu wote tutoe ushirikiano kuanzia kwenye kikao hiki cha ndani, tutoe ushirikiano kadiri wasilisho litakavyokuja kwetu. Naomba tutoe ushirikiano wa kutosha, ushirikiano wa kueleweka, mfupi, thabiti, na tujue tunao dhamana tumbeba wananchi huko nyuma. Maamuzi tutakayoyafanya hapa, ushauri tutakaofanya hapa ndio ushauri unaokwenda kutumika na kuchukua kama ni uamuzi wa wilaya yetu yote. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, maana yake halmashauri yote iko hapa inawakilishwa na ninyi waheshimiwa madiwani. Tunawategemea sana katika kutoa maoni yenu, kwa sababu ninyi ndio mnakaa na wananchi huko nyumbani sana. Sisi tunakuja kufanya mikutano ya hadhara, tunarudi, na wewe unatoa changamoto, tunarudi, lakini ninyi hasa ndio mnaokaa na wananchi, mnajua kero ya kutokuwa na mpango thabiti wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kwa sababu tumeletewa mpango, naomba tushauri chanya, tushauri vizuri kwa niaba ya wananchi. Maafisa tarafa mko hapa, watendaji wa kata na wadau wengine, ni watake tu mtoe ushauri wa dhati na thabiti ili tukitoka hapa mradi huu uende haraka. Faida ya huu mradi kwenda haraka na kumalizika haraka, utatoa nafasi ya mkurugenzi kuandika andiko lingine, kama kuna vijiji vimebaki awaandikie waje wavimalize. Tutakavyochelewa sana kumaliza ndivyo tutakavyokosa fursa ya kumaliza vijiji vyote. Sijui kama mnanielewa. Hii tutakapofanya haraka ndivyo hivyo tutakavyopata na mradi mwingine. Sio lazima watangaze kwamba tunaenda kumaliza vijiji wilayani Mufindi. Ni ujeuri tu wa viongozi. Na mimi niwape tu faida kidogo. Mkurugenzi wetu ni mahiri sana wa halmashauri ya Mufindi. Mahiri sana. Nawaambia mahiri sana ukizungumzia founders wa block farming. Founders, waanzilishi wa block farming ni mkurugenzi Musa. Hata kama umsikii popote. Sasa kama yeye anajua mapema hii ndio mpango wa matumizi bora ya ardhi kuja kwake, sidhani kama ataacha tuishie kwenye vijiji 60 na alafu akae kimya. Mimi nitakushangaa kwanza. Hata shikamoo sitakupa tena. Kwa sababu utakuwa umekosea sana wana Mufindi. Kwa hiyo nakuomba sana uambatane na hawa watu, write up ziendelee ili iweze kupangwa wilaya nzima kuondoa migogoro ya ardhi isiyokuwa ya lazima. Jana tulikuwa kunaitwaje kule chini kwenye kiwanda cha karatasi Mgololo. Mgololo kuna migogoro ya ardhi isiyohesabika mingi sana, lakini mpango wa matumizi bora ungekuwepo tangu mwanzo na watu wakafahamishwa, hatungefikia pale penye migogoro ya ardhi, hatungefikia pale. Migogoro ni mikubwa sana, lakini iko pia kwenye maeneo muhimu kwamba hii Mgololo ilishatamkwa kwamba ni kijiji mji tangu 2001, lakini wananchi hawajaambiwa. Kwa hiyo wameendelea kwenda kama kijiji. Kwa hiyo wamevunja sheria bila kujua kama wanavunja sheria, na kuvunja sheria bila kujua kama wanavunja sheria sio msamaha wa kutohukumiwa. Wewe ukivunja sheria huijui, bado wewe ni kosa, kwa sababu kutokujua sheria ni kosa lako.
Kiukweli Jamii nzima imefurahi sana, hususan wakina mama pamoja na wakina baba, kwa sababu haki imetendeka.
Na mipaka tunapoainisha, haiainishi mipaka upande wako peke yako. Ina maana ikiwa kwamba na mgogoro kati ya kijiji na kijiji, inabidi basi na wale wa upande wa pili wafanye nini?
Mama pamoja na baba wanapima kwa pamoja, hakuna kusema baba atapima peke yake mama asipate haki.
Waitwe. Kwa hiyo uandaaji wa mpango wa matumizi ya ardhi ya vijiji utaangaliwa pale ambapo kutakuwa na kuchanganya kati ya vijiji na kijiji.
Kwa hiyo watu wote wamepata haki na wamefurahi. Na endapo labda ardhi hiyo ina watu zaidi ya wawili au watatu, mnaitwa, mnakaa chini, mnajadili kusudi kila mtu apime kipande chake.
Na lengo kubwa la huu mradi mojawapo ni kutoa suluhu katika hilo soko.
Na pia imetupa manufaa kwamba kila mtu amekuwa na hati ya kimila, inaweza kutuinua kiuchumi kiasi kwamba mtu anaweza akaenda benki akakopa kupitia ile hati.
Sasa sheria zinabaki kama alivyoelezea kamishna, na hawa wadau waliokuja kwenye wizara kwanza wao kazi yao wanasema ni wawezeshe wako wanawezesha, lakini wanaoamua mgogoro uishe ni ninyi wananchi, hasa madiwani kuwaongoza wananchi wenu.
Kiukweli sisi tumefurahi sana na tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kuendeleza kutuwezesha na kutukwamua tulioko vijijini.
Kwa hiyo katika hili naomba sana nitoe ushirikiano.
Kiukweli tumefurahi sana.